Maji wa ST Bongo, nipo na nguli ukisema watu nani nyana amekupa mishale mingi ndio Novatus. Sasa mzee wangu huyu hapa mwenyewe. Habari yako mzee?
Mimi niko fresh tu bana.
Mzima?
Mimi nadunda tu. Wa vijana sasa hivi wananiita under 17 young forever. Yani umri umerudi chini baada ya kwenda juu.
Hii tunahitaji kitaalamu.
Hii kitaalamu. Yani unaonekana sizeeki, yani akili bado ipo, yani mwili unakwenda, nywele zinabadilika, lakini bado akili iko pale pale.
Huko pale pale.
Akili iko pale pale.
Lakini wanapambana kama kukupoteza fulani bwana, huyu mzee huyu bwana, lakini wewe bado upo.
Yani kuna kitu moja alizungumza Joti, watu wakamwona kama ujinga. Lazima upambane na lazima uende na wakati, lazima uende na teknolojia. Yani kama wewe ni mwigizaji lazima ubadilike, uendane na wakati. Watu sisi tunaanza kuigiza yalikuwa yale matepu, nakumbuka VHS, unaona yale, afu zikaja CD, afu ikaja VCD, hivyo vitu tofauti.
Na za box ile.
Sasa zimekuja flash.
Watoto 2000 hawajui, wanajua CD na flash.
Sasa hivi kuna flash. Kwa hiyo lazima na wewe uende umo umo, ndio maana tunataka under 17 young forever. Na mimi naenda umo umo nadunda nao. Wao ukienda huku na mimi naruka huku, ukiruka huku mimi naruka huku. Hatuachani.
Ngoma draw.
Ngoma draw.
Hivi mzee wangu tunatimiza miaka mingapi sasa hivi kwenye tasnia ya Bongo Movie?
Mimi kama mimi mwaka huu napiga 25.
Miaka 25.
Yes, umri wako.
Mtoto 2000 huyu.
Miaka ya umri wako, kwa sababu nimeanza kuigiza 99. 99 ndo nimeanza kuonekana kwenye runinga. Hujafa hujaumbika, lakini kuigiza nilianza 84 Kanisa Katoliki cha Ng'ombe. Tulikuwa na kina Enza, kina Natasha, wakina Deo Songa, kuna Lasi Pompidou, walikuwa watu wengi hapo bwana, cha Ng'ombe hiyo. Ndio mimi nilipoanzia hapa cha Ng'ombe 84.
84.
Lakini kuja kuonekana kwenye runinga 99.
Tunaweza tukasema sanaa imetupa mafanikio gani tangia mwaka 84 tukaja 99 hapa kujulikana mpaka leo 2025?
Yes. Kwanza tulianza kwanza zamani ukisema wewe msanii unaonekana mtu wa ovyo. Sijui unaelewa, mimi ilinikuta hiyo. Kwa sababu kipindi hiko tunaanza ITV, na washukuru sana ITV wametubeba mpaka tulipo hapa leo. Lakini zamani ukionekana wewe ni msanii unaonekana mtu ambaye umeshindwa maisha. Sawa eh? Ilikuwa kama vitu vya part time, yani kama watu wanakuja wanafanya kama sehemu ya, yani kama vile mtu anaenda baa kuangalia mpira au anaenda kwenye banda anaangalia mpira basi. Lakini kwa tukakaa tukasema ilipofika 2000 kuna baadhi ya watu tukasema lazima iwe kazi, lazima iwe ajira. Ikabadilika sasa hapo. Unaona watu wakapambana, ikawa sasa ni ajira na kama ajira nyingine. Ndio maana hata chuo kikuu sasa hivi kuna kitengo kabisa cha sanaa. Ukitoa Bagamoyo chuo kikuu nacho kabisa kitengo cha sanaa, ukienda UDOM kuna kitengo kabisa cha sanaa. Kwa sasa hivi ni kazi rasmi na inaheshimika na inatambulika. Mfano mimi najivunia mpaka leo, ukienda pale Kimara Temboni kuna kituo kabisa kinaitwa kwa Nova.
Kimara Temboni.
Yes, kama ulivyokuwa Sinza kwa Lemi. Yaani hapo kuna kituo kabisa kwa Nova.
Na hiyo yote imekuja kwa sababu ya uigizaji.
Ya uigizaji sana. Sifanyi kazi nyingine mimi. Mimi sifanyi kazi yoyote duniani zaidi ya kuigiza na kuwa MC. Basi, lakini sifanyi kazi yoyote, labda kufuga fuga tu mifugo midogo, lakini sifanyi kazi yoyote. Na umri ulivyofika sasa nitaenda kufanya kazi wapi? Nikisema mwanajeshi nitaanza kuruka viunzi, polisi nitaanza kwenda kucheza mpira, nitaenda wapi? Kwa hiyo hiyo tusichague ni kazi kama kazi nyingine. Nina familia, nina mke na watoto kwa kazi hii.
Hivi unaweza kumjibu kitu gani yule mtu anayesema unajua wale wasanii wa zamani wa waigizaji hawana hela kama wasanii wa sasa hivi waigizaji. Wa sasa hivi unaona kama una na dolls katupostia nyumba yake nzuri tu kupitia wewe mwigizaji kachanga 500,000, ukimwangalia sijui nani ana gari kali, ukina nani sijui unaona pale, lakini wale wa zamani hawana hela. Hivi unaweza kumjibu kitu gani?
Ni ujinga na imani potofu. Kuna watu wa zamani wana hela, lakini watu, unajua sisi watu wa zamani tulilelewa kwenye misingi. Sawa eh? Nitakupa mfano. Ushamwona Lichilichi amejiposti ovyo?
Hapana.
Ushamwona JB anajiposti ovyo?
Hapana.
JB ni producer mkubwa. Sijui unanielewa? Ushamwona ndugu yangu Vincent anajiposti ovyo ovyo? Ni producer mkubwa. Leo tumekuja hapa events ya Johari. Ndio maana nimesema kapata ubalozi kwa sababu wana skendo. Sisi tulivyokulizwa, tulivyolelewa kwenye makundi, Tulilelewa na wale wazee wetu wa zamani, watufundisha sanaa na maadili na kuishi na watu. Kwa hiyo mimi kipato changu sawa, nikikitangaza kinakuhusu nini?
Hivi hao wanaotangaza siku hizi wanasema sijui wana inspire vijana, wanapatia kweli?
Unajua nilichojifunza, yani maisha yako wewe sio maisha yangu mimi. Mimi kufanya kuna vitu vingine siwezi, lakini wengine wanaweza. Wacha wabarikiwe. Sawa. Wewe mtu kama Mzee Muhogo Mchungo, utamwona lini kajidai? Mzee Muhogo ana hela? Mzee Muhogo ana hela?
Ile swali gumu kwangu kulijibu.
Nakuza wewe anacheza uba mwaka ngapi? Kuna watu hapo wanacheza wanafanya kazi kubwa kabisa na wana maisha mazuri, lakini huwezi kujua mtu amejiposti.
Labda tuwaone labda na magari makali.
Kila mtu na ambition yake. Sasa ngoja kuchekesha, kuna baadhi ya wasanii kundi letu sisi wengi hawajui kuendesha magari.
Eh?
Hayataki. Naweza kujua wasanii wengi hawajui kuendesha.
Ngoja kwanza Nova.
Kuna wasanii wengi hawapendi magari. Mfano mimi, Muhogo, kuna dada yangu Mama Natasha ashaendesha gari, Mama Njaidi. Wapo wengi wakina Mzee Masinde. Sio kama hawana uwezo wa kununua magari, wanayo. Lakini sisi mifumo yetu ya maisha hatukuchagua maisha hayo. Hatujachagua sisi.
Kwa hiyo nyinyi hamfikirii swala la brandi.
Brandi. Wewe mbona umenijua kama hujui brand yangu? Mbona umekuja kunioji wakati wewe kama unijui mimi sina brand? Ulijua kunioji vipi kama mimi sina brand?
Tulitaka sasa brandi ambayo kwamba tumekuja kukuona kwenye TV, tunakutana kwenye press, ukiondoka chuma kali tunakuona.
Sasa kwanza shukuru nimefika na naondoka. Wewe uwezo kwa sababu mimi nikishakuwa na hela tu nasema yote nakwenda. Yes.
Kwamba unatumia usafiri gani?
Mimi usafiri sina, mimi napanda usafiri wowote kutokana na hela yangu mfukoni.
Hata daladala.
Dadala mimi napanda nikiwa na boda hela napanda, yani mimi maisha yangu ndio yalivyo. Chochote kinachonikalia mbele yangu utaondoka na sidandi lift ya mtu. Ushaona napanda lift ya mtu. Kazi sana mimi. Gari yako kaa nacho.
Mzee wangu sasa kuna ile kusumbuliwa na mashabiki huku na huku, wasanii siku hizi wanatembea na mabouncer.
Sasa kwanza nikwambie, napata vitu vingi sana nikikaa na washabiki wangu. Kwanza washabiki wangu hawanisumbua, wakiniona wanafurahi. Wanafurahi. Kwanza mimi ni MC, wananipa kazi wakiniona tuna kama jana nimekaa na watu kibao, tukaanza kubadilishana mawazo, kuna watu wengine siwezi kuwataja mpaka watu wengine wakaanza kunifurahia, na kwa sababu baadaye na mimi nataka nigombee uongozi huko. Kwa hiyo hao watu ukiwa na umbali upati mjomba. Lazima kwa mimi asilimali yangu ni watu. Nikiwakimbia watu mimi nitapata wapi riziki? Nitapata wapi la kula? Kwa hiyo mimi watu hao ndio rafiki zangu.
Unawashauri nini wale wasanii wanatembea na mabouncer?
Mimi ndio bingwa kupanda madaladala. Alafu madaladala mengi sasa, kwa nini sipendi kununua gari? Napanda bure.
Sio kama uwezo una.
Uwezo gari shilingi ngapi bwana? Mimi na mavyombo ya muziki pale nikiuza seti moja nanunua gari. Sasa leo makondakta daladala wote mimi wafishaji zangu hapa. Nikiingia bure mzee pap, sasa unataka nini Mungu?
Msanii wetu bwana kitambo.
Baba panda mzee kabure.
Mambo ya brand ya wasanii unawaachia.
Sasa wewe si mserereko wewe kutembea Dar es Salaam bure mfano masiala. Wewe unaweza wewe? Wewe unaweza?
Unawashauri kitu gani wasanii wa sasa hivi wanajifanya na brand?
Unajua mimi sio kama nawapinga, ni nyakati zao. Hizi ni nyakati zao. Unajua maisha, hata nabii kulikuwa enzi za Nabii Musa, sawa eh? Kukaja Nabii nani Yesu Kristo. Akaja Mtume Muhammad, baada hapo sio akaja manabii wengine. Sasa kila kipindi kina nabii wake. Sasa hivi ni manabii wa kujibrandi. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kuwa unajua kunashindwa kuelewa. Mimi sio mtu maarufu, mimi ni mwigizaji. Kwa hiyo kuna watu mpaka waganga kienyeji watu maarufu.
Unasema?
Mpaka waganga kienyeji wako maarufu. Sawa.
Wewe sio maarufu.
Mimi sio maarufu, mimi mwigizaji. Kwa hiyo mimi kazi yangu tayari, wewe ndio maana unanijua. Sawa. Alafu kuna watu wa kujibrand. Sasa mimi sio watu, kwa sababu mimi tayari nishajibrand, brand yangu imeanza toka 99 mpaka leo na bado itaendelea kuwepo brand yangu mpaka na
Hamna Instagram wala.
Instagram wapi, na mimi napata hela tu kila siku na naishi. Na naishi. Naishi tu watu wajue MC Nova nakuja. Hakuna nani Instagram sio watu 1000 sio 1200 lakini naishi.
Mzee wangu waone kina Clam wanaposti content YouTube.
Sasa wale ndio wakati wao.
Wanakula dola za mzungu.
Wale wakati wao.
Tunaenda nao humo, lakini bado mimi napigana nao, nitafika tu na mimi humo. Lakini naanza kujifunza nao wanafanya nini sasa.
Instagram ma followers laki huko.
Laki, laki, laki mbili.
Nani alikupa mawazo kufungua Instagram?
Kuna watoto fulani hivi bwana pale walokoma pale. Wewe ndio wamenifungulia. Kuna watoto fulani walokoma pale wakiniona.
Yaani walikuwa wanakueleweshaje kwamba hii Instagram mzee mpaka leo ukaambia bwana fungue?
Wamefungulia na wakaiendesha wao, ndio sasa hivi naenda. Kuna watoto wangu pale nikienda pale kwa Madam Johari Lokoma pale. Wao ndio wamenifungulia Instagram. Mzee una wewe? Una Facebook? Ta ta ta. Tunakaa nao sasa, unajua under 17 young forever. Kwa unakaa nao watoto, mzee bwana, mzee umepitwa na wakati. Naambia kama nimepitwa wakati tunafanyaje ndio? Bwana mzee chukua hii hapo. Ukiangalia unaipata Instagram Uncle Nova, akanifungulia Uncle Nova ndio utaiona anatembea tembea na moja situmia ngapi? Umo. Lakini watoto walokoma pale ndio wamenifungulia.
Kwa unavyojua unakosa mambo mengi.
Hapana, kwani nakosa mambo mengi? Mimi naona mambo yote kwenye mtandao, si simu ninayo.
Sasa unaonaje wakati Instagram una?
Sasa si ndio sasa hivi nishaingia, kwani mimi sijui hata kilichojiri leo?
Kwa sasa hivi unajua
Najua sasa kama leo sijui kuna kasikasi, sijui yule mshikaji yule watoto wa chuo wanamgombania ndugu yangu. Kwani sijui?
umeona huko kwa Instagram.
Nimeona Instagram.
Umeona sasa faida yake.
Sasa ndio hiyo sasa, ndio maana nakwambia under 17.
Hivi ile tukio la watoto wa chuo kumgombania, hujamjua kwani yule aligombania?
Ndugu yangu mimi kumtaja mtu naogopaga.
Ndugu yako.
Ndugu yangu yule bwana, kumtaja mtu mimi naogopa.
Hivi kwa hili unaweza kumshauri kitu gani ndugu yako? Umeliona lakini
Unajua shida sasa hivi Shida sijua sasa hivi hizi mnaita kiki. Unajua hizi kiki zinaweza kuwa za uongo au za ukweli. Sasa wakati mwingine mimi nanusa. Sasa unaweza ukatoa comment kumbe uongo, ni kiki imetengenezwa. Sasa mimi siwezi kutoa ushauri kwa vitu ambavyo sina hakika navyo.
Mheshimiwa Waziri Gwajima mpaka amelishikilia hili liko serious.
Sasa najua kama waziri ameingilia kati, basi wacha sheria ichukue mkondo wake.
Inamaanisha la ukweli.
Sawa. Kama waziri kaingilia kati sasa hapo hamna sasa kiki wala nini wala uzamani wa nini. Hapo sasa inakuja kwenye sheria. Kama waziri kaingilia kati, wacha sheria ichukue mkondo wake. Ukicomment wewe utaonekana mtu wa ajabu. Kama
Sawa, tumeliona tukio lilivyotokea. Wewe kama baba sasa hivi tunakuona kama hivi, unaweza ukatoa neno gani ambalo likawa kwa ushauri, labda huenda hata kwa wale wasichana kwao likawa limewafunza kitu labda kutokana na tukio hili?
kwanza naomba niseme kwa uchungu sana, mimi ni baba sasa hivi na watoto wa kiume na watoto wa kike, na kwa bahati nzuri na gongana gongana sana na hawa wanafunzi wa vyuo vikuu wa kike na wa kiume. Tunaomba wazazi hata watoto wakija kwenye mavyuo kutowafuatilie, yani tusiwache peke yao, kwa sababu pale yale mazingira, unajua sasa hivi watoto wa chuo ukifuatilia wanakwenda chuo ni wadogo wadogo, kwa hiyo na wanakutana na vitu tofauti pale. Kwa hiyo hata sisi wazazi tuwe makini sana na watoto wetu, wakifika hizi elimu za juu tusiwaache, ni hatari. Kwa sababu mfano mimi nimemaliza form 4 St. Anthony kwa miaka 18, lakini mimi mwanangu ana miaka 16 kashamaliza form 6. Kwa hiyo atakiingia chuo pale ana miaka 18. Kwa hiyo kuna vitu vingi, na chuo pale kuna watu aina tofauti tofauti, watu wanatoka sehemu changanyikeni. Kwa hiyo hata wazazi au mtoto wa kiume mtoto wa kike, tuwafuatilie watoto wetu, kwa sababu sio tena mtoto afika chuoni wewe unaona kaza kufuraha tu, mwanangu yuko chuo, mwanangu yuko chuo. Anaweza asikuletee chuo akakuletea chuo kingine.
Wengine wanasema labda wameshawishika kutokana na maisha ya chuo, unajua ni magumu, hela kupata, kutokupata kwa wakati. Wengine wanasema wameshawishika labda na umaarufu tu wa yule mwenzetu. Wewe unavyoona pale ni huenda kitu gani ambacho kimempelekea paka labda kufanya vitendo kama
Unajua dunia sasa hivi ya utandawazi, kama unavyozungumza dunia ya utandawazi, kuna wengine wanaingia kwenye mifumo bila wenyewe kutarajia.
Unamaanisha nini ukisema mifumo?
Yaani kuna watu wanaona labda kiki, yaani sasa hivi kuna watu wanategemea maisha ni kitu chepesi. Sawa? Labda jamaa anafanya hivi Mwijaku, sijui nani anafanya hivi Doto, sijui nini. Kwa hiyo wanafikiri hata vitu rahisi, sio vitu rahisi. Kwa hiyo watu wanachukulia maisha ni very simple, very easy. Hii ndio inachangia sana. Watu wanapenda tamaa watoto. Na labda kusema, na wakati mwingine wanaingia kwa sababu maisha madogo, wako vijana wadogo, kuingia kwenye changamoto hizi ni rahisi sana. Sijui unanielewa? Kwa sababu wako ni wadogo, wanaenda chuoni sasa hivi. Wanaenda chuoni ni wadogo mno. Zamani ukifika chuo kikuu mtu na mtu kama mimi ndo anaanza degree ya kwanza. Kwa hiyo wanaingia wadogo. Kwa hiyo hizi changamoto wanazikuta wanashindwa kupambana nazo. Ukisema sasa hivi maisha ni magumu ni uongo. Wazazi huko Wanajitahidi sana kuwalea watoto, wanajitahidi sana kuwapa matumizi ya watoto.
Yaani kama pesa wanapewa.
Hapa sasa watoto wale wenyewe sasa hivi wanataka vitu vizuri, wanataka
Tamaa.
unaona. Kwa hiyo vitu vingi watoto sasa hivi wamejiingiza huko na ni hatari, ni hatari sana.
Basi mzee wangu naomba mimi nikushukuru sana.
Amen.
Lakini umejipanga kwa watoto wako naenda chuo umesema?
Na tunaomba na Mungu, lakini ama tuelekeze dunia inapokwenda sasa hivi. Lazima tuwaeleze. Utake usitake mzazi, ama tuwaeleze watoto wetu dunia inapokwenda wapi.
Yaani mambo ya kuwaficha ficha kama zamani, waache tuwaambie ukweli.
Yes. Yes. Kuna mjitu mwingine yuko kama mimi lakini mizee ya ovyo.
Unamaanisha nini hapo mzee wangu?
Sio mtu kama mimi pengine anaenda kutongoza watoto wa chuo nini. Kuna watu akili zetu leo kwa mtu kama mimi lakini mtu wa ovyo.
Na kama unakuta una mke.
Unaweza kuna mtu anakuwa mtu wa ovyo tu.
Bwana mzee wangu mimi nikushukuru sana.
Amen.
ST Bongo, nyumbani kwanza.